Mambo vipi watazamaji wa Homeland TV? Leo tena tuko hapa katika show kubwa ambayo tunaenda kufunga mwaka, inafahamika kama Cheka na Burudika. Ni show ambayo imeandaliwa na Mama Naila au sio bana? Katika watu ambao wako leo wanachekesha humu ndani, tuko naye Kibonge Mdudu ambaye anafahamika hivyo, lakini ana majina mengi sana, ataenda kujitambulisha mwenyewe. Bana Blaza, mambo vipi?
Bwana, mambo safi.
Kwa asiye kujua unafahamika kama nani?
Naitwa Kibonge Mdudu kwa jina la kutafutia chakula. Vile vile naitwa Chazi Mkangwa kwa jina la kwenye cheti cha kuzaliwa hiki.
Sio mara ya kwanza kuungana katika show ya Mama Naila. Mama Naila uko naye vipi? Maana naona kama una ukaribu mkubwa sana.
Ya Mama Nailo ni mpambanaji mwenzangu, afu vile ni mwanamke ambao mwenye kuthubutu. Kwa hiyo nikimuona mtu ameamua kufanya na anafanya, huwezi amini waga naingiza nguvu yangu kubwa sana kwake. Kwa hiyo ni mpambanaji, ni msanii mwenzangu, ni mtu anayethubutu. Basi ni hayo tu.
Katika watu ambao wamevunja sana mbavu sika leo ni wewe mmoja wapo, umeondoka na kijiji chako. Wewe unajipanga?
Hakuna kitu kikubwa zaidi ya mazoezi ukitaka kuperform. Ndio maana leo kina Ronaldo, kina Messi huwaga wanafanya mazoezi mwaka mzima au mwezi mzima kwa kitu cha dakika 90. Kwa hiyo mimi huwa nafanya mazoezi mara kwa mara, sidharau show iwe kubwa iwe ndogo. Kwa hiyo haya ni matunda ya mazoezi yangu.
Katika watu ambao wametumia muda mwingi sana stejini ulikopo ni wewe. Hii inatokana na nini kwamba unatumia muda mwingi stejini kuliko wasanii wengine wanatumia dakika 2 dakika 3? Ni unajiamini vipi kutumia muda mwingi hivyo na unachekesha kwa muda mwingi na watu wote wanacheka, inakuwaje?
Hakuna kitu kingine zaidi ya mazoezi. Nafanya mazoezi. Ni mazoezi tu.
Unajisikiaje kuwa kwenye show ya leo Mama Naila?
Ya, nimejisikia burudani na naomba wadau wa ucheshi waendelee kutusupport kama hivi. Yaani nimefurahi. Ni show ya mara ya pili hii. Na mimi ndio nashiriki, lakini naona watu wanaamka. Arusha, big up sana kwa wakazi wa Arusha.
Kuna kipindi ulikuwa ni mmoja kati ya watu kuandaa show kama hii stand up comedy, lakini kwa sasa tumeona uko kimya sana. Hii inatokana na nini?
Ya, ni ubize. Mimi mbali na uchekeshaji, mimi ni mtunzi wa filamu, ni cameraman, editor na vile vile mimi ni muigizaji. Kwa hiyo sasa uwaga naangalia muda, kipindi hiki nafanya kazi hii, kipindi hiki nafanya kazi hii. Kama sasa hivi namalizia tamthilia ambayo inajulikana kwa jina la Kibuyu, sasa hivi ipo kwenye editing, ndio maana naweza nikapata na nafasi hata kuperform katika upande wa uchekeshaji.
Washiriki wengi wa kuchekesha, amini wako katika industry ya kuchekesha tofauti tofauti. Hii inatokana na upendo tu kwao au kuna kitu ambacho wewe unacho unaongezea wale ambao unakuwa nao karibu sana?
Huwa nakuwa nao karibu kwa sababu kuna vitu najifunza kutoka kwao na wao wanajifunza vitu kutokea kwangu. Mimi ninachekesha stand up comedy, vile vile nafanya vichekesho vile vya uigizaji vya kwenye stage. Yaani comedy zile watu Ndimbe, Bwana Nyau na zile nafanya. Kwa hiyo huwa najifunza kupitia wenzangu. Hizi naingiliana. Mimi zamani nilikuwa njegeka, nachekesha barabarani, najipaka masizi, lakini sina tofauti na msanii mwenzangu Lingo na Tin White. Tunakutana sasa hivi tunachekesha kwenye kupitia movie.
Umeongea Lingo na Tin White, msanii gani ambaye wa kiume ambaye unamhofia katika industry ya kuchekesha?
Msanii wa kiume kwa kweli hakuna, ila katika msanii wa kike mimi namuogopa sana Mama Nailo pamoja na Katalina Karatu. Ila wa kiume ni mimi.
Bana, asante sana. Alikuwa Kibonge Mdudu Mende Sugu. Unaambiaje watazamaji wa Homeland Media au tukiwa tunamaliza mwaka 2020 tunaelekea mwaka 2021?
Ya bana, mimi naomba hii channel yenu au TV yenu, Mungu aendelee kuwatia nguvu, awabariki. Upande fulani nimegundua mnanyanyua vipaji vya wasanii wachanga, hususan hapa Arusha. Msishie Arusha tu. Naomba kanda kaskazini nzima, ikiwezekana muende hata Dodoma, kanda ya kati kule. Wapo wasanii bado wanahitaji kutambulika, kuonekana, kwa sababu TV yenu ndio inawafanya wadau wengine waweze kutambua kuwa kuna Arusha, kuna mtu ana kipaji. Big up sana. Mungu awabariki mno. Sio Mungu awabariki, Mungu aendelee kuwabariki kwa sababu ni tayari mmeshabarikiwa.
Neno la mwisho kwa kazi wa Arusha.
Wakazi wa Arusha, mkisikia event yoyote kwa Arusha ambayo inafanywa na wasanii kutoka Arusha, tunahitaji support kubwa sana. Iwe ya Bongo Flava, iwe ya waigizaji, hata kama mtu anazindua hata albamu ya gospel, tunahitaji support kubwa sana. Asanteni sana.
Bana, kizazi sana, alikuwa anaitwa Kibonge Mdudu, kama unavyofahamu anafahamika kama Chazi Mkwangwa au sio bana, ni blaza from another mother. Bana, asante sana, ulikopo nami nafahamika kama Ansi Jize Navigate MC kutoka Homeland Media. Endelea kushare nasi yote ambayo unahisi wewe yanafaa kuza vipaji vya wasanii wa Arusha, au sio bana? Tuendelee kushirikiana pamoja.
Asante. Nyuma ya kamera ni Biz on a Mission, bila kusahau endelea kusubscribe ndani ya channel yetu ya Online Media, au sio bana? Karibu, endelea kutazama.